Rais, Wajir hoye! Wajir hoye! Mheshimiwa Rais, mimi yangu ni mawili, mambo mawili. Ya kwanza, kama vile umetuambia Mheshimiwa Rais, hatima ya Kenya imechelewa kidogo. Our destiny as a nation has been delayed. And I want to thank you, Your Excellency, for leading us in fast tracking and expediting the transformation of our country. Your Excellency, kama vile umesema hapa Wajir, kwa muda mrefu sehemu hii ya Northern Kenya imeachwa nyuma. Shida ambayo imekuwa hapa ni kwamba barabara zimekuwa mbovu, stima imekuwa hafifu, na wananchi wamepata matatizo wakati hata wanapata huduma za kitaifa. And therefore today, the presidential proclamation to remove hindrances to the acquisition of the national identity cards and other identity documents is historic. Your Excellency, sir, also the tarmacking of the road between Isiolo and Mandera will go a long way in transforming the economy of Wajir and Northern Kenya. The inclusion of Wajir into the national grid will also go a long way in transforming the economy of Wajir and Northern Kenya. Jambo ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kwamba watu wengi ambao wamechelewesha mambo ya nchi yetu kuungana hawana sababu na hawana sera yoyote. The people who have delayed the vision of a united and prosperous Kenya do not have any agenda. And that's why we are saying those who do not agree with us must give us the alternative vision for a united and prosperous Kenya. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru, endelea kuunganisha Kenya na sisi tutakuunga mkono. Asanteni sana watu wa Wajir, Mungu awabariki.
Haya, wacha nimuite gavana wetu jameni, Gavana Jim. Aseme